Kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, we Bwana Yesu Rama, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Mandara, my Jesus, Baba Jehova, tunaimba utabaki. Haleluya, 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 haleluya. Wanaume tunaimba mai, haleluya. Dodoma, UDOM, haleluya. Tunaimba tunasema haleluya, ni wa Mungu, haleluya. Haleluya. Wazimishe yeye mwenye dunia, yeye anayeimiliki dunia hii. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah, utabaki kuwa Mungu, haleluya, kuwa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ulisema, Yesu ulisema, Yesu ulisema, watupenda upeo, dunia nzima ituache, kama Yesu watupenda, sisi tutaimba, wewe ni Yesu. Huyo naye Musa alikuuliza, unaitwa nani? We jina lako? Ukamjibu, mimi niko tena niko, jina lako Yesu mwenye tunaimba utabaki. Haleluya, mandarabusika, haleluya. Baba yangu, hakika asubuhi utabaki wakati wote. Yesu unatosha. Majira ya asubuhi wewe ni Bwana Yesu Kristo, mfalme wa dunia, utabaki kuwa Mungu Jehova Shammah. Baba Mwenyezi Mungu mwenye uweza, Yesu Kristo, Baba, ninalitukuza jina lako Mwokozi wangu, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya dunia nzima, wewe uliyemwaga damu yako kwa ajili ya ondoleo la dhambi, uliyechinjwa na kuteswa miaka 2000 iliyopita kwa ajili ya hatia ya wanadamu wote, kwa ajili ya mateso na kila ambacho kingewapata wanadamu, na ukafanyika mbadala wa mateso juu ya maisha ya wanadamu. Bwana Yesu, tunaliazimisha jina lako Baba. Majina mengine kwetu ni takataka na vumbi. Baba, tunalichagua jina lenye uweza, jina lako Yesu Kristo. Karibu mfalme wa amani, ukaseme pamoja nasi wakati na masaa haya, katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaitwa Lubinza mwana wa John, nampenda Yesu na kupenda pia na wewe. Mungu akubariki sana, na nishukuru viongozi wetu wa kanisa, nikushukuru pia baba mchungaji, na niwakaribishe kwenye somo la siku ya leo, siku ya tarehe 2 mwezi wa pili 2025, mahali hapa Theater 4. Mimi ni ndugu yako katika Yesu, kwa sababu ni yeye aliyetumba sote wanadamu, na ni yeye peke yake aliyemwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kuhakikisha mataifa yote na ulimwengu wote unaokolewa na jina la Yesu. Biblia inasema hakuna jina ambalo wanadamu wanapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Na nikupe hongera sana wewe uliyefanikiwa kufika ibada ya siku ya leo. Lakini zaidi ya yote Yesu Kristo yuko hapa, maana tunaiamini Biblia inayosema vitu vinatokea. Biblia imesema ya kwamba kila wanapokuwa wamekusanyika watu kwa ajili ya jina lake, mzee wa siku anakuwa katikati yao. Yesu Kristo yuko hapa, uweza wake uko mahali hapa. Na hii is not a theory but is a real. Kabla sijaanza, unaweza ukamgeukia jirani yako, unaweza kuwa umekaa naye hujamsalimia. Unaweza ukamwambia jirani yangu nakupenda, na unaweza ukamkaribisha kwenye ufalme wa Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwa umekaa naye hata namba yako hujachukua, kwa hiyo you can share your number to simplify the communication. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama ambavyo nimetangulia kuwashukuru viongozi wangu wa kanisa, baba mwenyekiti, kamati ya uinjilisti kwa kuniamini, kijana niliye mdogo sana. Lakini leo ni siku ya tatu tangu nianze huduma hapa this week. Nilianza Alhamisi, Ijumaa na leo ninahitimisha. Nitakapomaliza hapa naweza nisipate muda wa kuaga baadaye. Nitaelekea nyumbani ninakoishi Shinyanga, na kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amenipa katika hiki kizazi cha mwisho. Niombe tu, niombee, kwa maombi yako yanatosha sana. And I believe Jesus is mighty. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutaonana wakati mwingine, tusipoonana nitakukaribisha maskani kwetu mbinguni anakoishi Bwana wetu. Kwa hiyo hakutakuwa na kitu kibaya. Once we will not meet again, we shall meet at the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nadhani utambulisho umeishia hapa, tuingie kwenye somo. Mengine nilikuwa nasoma wapi hayana maana. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumekuwa na somo linalosema kwamba umebeba roho gani? Tukatoa kwenye kitabu kitakatifu Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inaposema roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba roho gani? Ilikuwa ni somo zuri sana ambalo lilikuwa linatufundisha kwamba maisha ambayo unayaishi kuanzia rohoni hadi mwilini yamekuwa more powered na roho ambayo iko ndani mwako. Na nilikuambia kwamba watu wanaishi na roho nyingi sana. One person anaweza aka accommodate more than two spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasema kwamba wewe unavyovaa, unavyosuka, unavyokuwa na tabia kadha wa kadha zimesababishwa na roho ambayo iko ndani mwako, na ile roho iliyoko ndani mwako inakusukuma ufanye kitu fulani, na mida mingine unapenda au hujapenda, but you become commanded kufanya kitu fulani. Na kila mtu ambaye yuko hapa na kila mwanadamu anaishi na roho, na tukasema roho ni kiumbe chenye uhai, chenye mwili kiroho, kinachokuwa kinatenda kazi ndani ya mwili wa mwanadamu au wa kiumbe chochote. Mfano, roho ya shetani iliingia kwenye Mwili wa kiumbe anayeitwa nyoka, na ndiyo maana watu sometimes can define a devil as a snake, lakini kumbe the devil spirit was inside of the snake. Na tukija tukaona hapa, lakini pia roho ambazo zinavaa wanadamu ziko nzuri na mbaya, lakini pia ziko ambazo zinakuja kwa yeye kutaka au bila kutaka. Nikakutolea mfano roho ya utumishi. Kwa mfano kama mimi hapa, I didn't make an application letter asking to become a preacher, but something happened automatically. Ni roho ambayo inakuja bila kutaka, na kazi ngumu sana inaweza ikawa ni kazi ya kuhubiri, lakini kwa sababu ya roho iliyo ndani mwetu hatuwezi tukakataa, lazima tutafanya. Lakini ziko roho mbalimbali ambazo people walizitafuta wenyewe zikawa ndani mwao zikaishi pamoja nao. Kuna roho za kichawi, roho za kiganga, kuna roho za uzinzi, roho za mateso, roho za magonjwa, roho za mauti ambazo zimewaingilia wanadamu. Na katika masomo ambayo tuliona Alhamisi na Ijumaa, and we did a huge prayer to command every spirit to get out from your body, kama ilikuwa ni roho mbaya. Sasa baada ya kuona vile, asubuhi ya leo nitamalizia kwa muda mchache, then we shall come to pray na tunamaliza. Sasa baada ya kuona hayo, sasa tukajiulize kwamba hizi roho ambazo ziko ndani mwetu zinapitia milango gani? Naomba unisikilize kwa makini sana, yamkini utajua umeteseka, umeishi maisha ya mateso, umeishi maisha ya kuhangaika ya hofu, umeishi maisha ya kunyanyasika na kuteseka na kuachwa na kila mtu wa muhimu. Sometimes ni kwa sababu roho ambayo iko ndani mwako. Naomba sana ufunge mawazo ya kibinadamu. Nimekuhakikishia Yesu yuko hapa. Biblia ikiandika kitu imeandika Jesus is present, and once he is present, maanake everything is gonna be okay, kwa sababu alipo mwenye dunia kila kitu kipo na kiko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, amen. Kwa hiyo tukajiulize ya kwamba kwa mfano mtu anapokuwa na roho ya umbea au roho ya uzinzi, roho ya utumishi, roho ya uchawi, roho ya mauti, roho ya mateso, imeingiaje katika mwili wake? Lakini kitu ambacho usisahau, roho yoyote inakuja kwa sababu ya wewe umetaka au kwa sababu ya wewe kutokutaka. Sasa tukaangalie milango ya kiroho ambayo inaachilia na kuruhusu roho fulani iingie ndani mwako. Unaweza ukasema amina na ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza inaitwa ni njia ya maneno uliyoyasikia au uliyoyasoma. Ni njia ya maneno uliyoyasikia au uliyoyasoma. Katika kitu kinachoitwa maneno, weza ni written au spoken, ni amebeba roho kulingana na intent ya mwandishi au ya msemaji. Roho inaumbwa kupitia maneno. Wewe unayesikiliza maneno yanakuwa yamebeba roho, na ile roho kwa sababu ya wewe umeisikiliza, na kuna kusikia na kusikiliza. Those who did English, najua tunakumbuka the issue of listening and hearing. Subconscious, that is hearing, and the full conscious, that is listening. Unapokuwa unasikiliza kwa makini, intensive listening. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza maneno kadha wa kadha, aidha mtu anapokuwa anaongea, kwa mfano mimi hapa, au unasikiliza mahubiri au unasikiliza nyimbo za wasanii wa kidunia na wasanii wa kimungu, there is spirit katika maneno yao, na ile roho sasa, kulingana na nature ya anayeyaongea au aliyeandika, inakuvaa wewe. Sasa issue ya kujiuliza, you must be very selective, uwe mtu mbaguzi wa nini usikie na nini usisikie, nini usome na nini usisome. Na ndiyo maana Biblia imeandikwa, lakini Biblia maneno ambayo imeandika yana roho, na ndiyo maana unapokuwa umesoma neno la Bwana baadaye ukakubali kuliamini, linaumba roho. Kwa mfano, Biblia inasema habari ya kwamba neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye shida na matatizo, baadaye uko kwenye maombi, utakapokumbuka neno ulilolisoma, hujawahi kuona hii kitu, kuna nguvu inaongezeka. Ulikuwa unaomba habari ya kukemea mapepo, ukakumbuka neno linalosema kwamba angalia, nimekupa amri kwenye ile Luka 10:19, pale mfalme anawaambia wanafunzi wake, angalia, nimekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile adui shetani, wala hakuna kitu ambacho kitakuzuru. Utakapolikumbuka hili neno, kwa sababu umelisoma, then kuna roho ya lile neno itakuja ndani mwako. The moment hii roho imekuja ndani mwako, you become more powered, unapata nguvu, kwa sababu there is an external power come kupitia neno lililokuwa limebeba roho. Tunakumbuka tukisoma Yohana sura ya 15 mstari wa 3, Yesu aliwaambia wanafunzi wake habari ya kwamba nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa watu before being told, kabla hawajaambiwa na Yesu, walikuwa hawajawa safi, were pure dirty, walikuwa ni wachafu. Lakini baada ya lile neno ambalo aliongea mfalme wa dunia, wakawa wako purified spiritually, wakaonekana wametakasika. Kilichowatakasa ni nini? Ni neno lililokuwa limeongelewa na Yesu, nanyi mmekwisha kuwa hai kwa sababu ya lile neno nimewaambia. Kwa mfano, unaweza ukaona mtu ambaye labda ni rafiki yako, mnashirikiana naye kwenye mambo kadha wa kadha, ukisikia anakusengenya na kusema mabaya, halafu ukayasikia yale maneno, kuna roho ya yule mtu aliyeongea maneno, wewe unaanza kukasirika. Manake roho ya makasiriko, unajua sometimes everything can be a spirit, kila kitu kinaweza kikawa ni roho. Kwa hiyo ukisikia ya maneno aliyoyaongea vibaya yakabeba roho ya chuki, then wewe ukatengeneza mlango, the same time ile roho inakuvaa, unakuwa na chuki. Na watu wenye chuki inakuwaga ni watu wabaya sana, kwa sababu ya maneno wameyasikia, yale maneno wakakubali kuya perceive positively, baadaye akadevelop spirit, roho ya chuki, akawa anaishi naye. Na ndio maana unaweza ukanielewa kwa nini kabla hujaambiwa jambo baya haukuwa na roho ile. Na ndio maana tunakumbuka habari za Eliya, amesikia maneno ya vitisho ya mtu anayeitwa Yezebeli, baadaye akaogopa, akatamani ajiue. Tunajifunza nini hapa? Maneno unayoyasikia yanabeba roho, na yanapokuwa yanabeba roho, sasa wewe utakapoyapasivu positively, ile roho inahamia ndani mwako, mnakuwa mnaishi pamoja nao. Sasa bahati mbaya, kama ulichosikia kimetoka upande mbaya, the same time na ile roho itakuwa ni mbaya, manake you believe in na roho chafu. Na ndio maana watu tunawaprohibit kusikiliza nyimbo za kidunia. Unakuta watu wanasikiliza nyimbo zinazohusiana na mapenzi, baadaye na yeye anapasivu vile vile. Mwisho wa siku anakuwa ni mtu wa kutafuta lovers kwa ajili ya kuimplement, kwa sababu the moment umesikiliza ile roho ya mwimbaji inayozungumzia habari ya mapenzi, baadaye ikaingia ndani mwako, kwa sababu uliikubalia, utaanza kuhenyeka na mapenzi, utaanza kuota unafanya sexual affairs, kwa sababu ulisikiliza nyimbo, baadaye ile nyimbo ukaiperceive positively ikiwa imebeba roho ya mapenzi. I always tell people kwamba Mungu hawezi akaumba msanii wa bongo na wanisikie watu wote. Hawezi, God can never create. Hawezi akaunda kuumba msanii wa bongo ambaye aje aumbe habari ya mapenzi, halafu the same time mapenzi ya promote hisia, mtu akazini, halafu Mungu yule yule amekataa tusiyachochee mapenzi. We should not develop encourage emotions, hatutakiwi kusiendekeza hisia. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana, unaposikiliza kitu kuna roho inakuja ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka miaka ya nyuma, my father, nilipokuwa naelekea kumaliza kidato darasa la saba, nilimaliza, baadaye nikaingia form 1. Mwezi wa sita tunafunga shule. Kipindi kile nilikuwa napenda sana kucheza mpira kule kijijini kwetu Mwanza. Kwa hiyo mwezi wa sita tumefunga shule, Mimi nikawa nimependa sana mpira wa mguu. Na kule shuleni, kwa sababu that time was very short one. Na kule nimekutana watu matoru, halafu anajua Kiingereza, mimi ndio nimetokea kijijini, kwa hiyo Kiingereza nikakubahatisha. Kwa hiyo inabidi unakuwa mnyonge, unajua kama hauna kitu, whether you are not competent mentally or you are not materially filled, unakuwa ni mnyonge. Kwa hiyo mimi namba nikakosa. Alternative ni kufanyeje? Nikaplani kwamba nirudie darasa la sita. Nikisharudia la sita, automatically tena kuwa kaka mkuu wa shule ya msingi. Na nikishakuwa kaka mkuu, manake UMITASHUMITA ni za Rubinza, hakuna namba nitakuwa sawa. Kwa hiyo nikapresent wazo kwa mama, baba alikuwa kazini. Sasa mama akaniambia, kijana, mbona urudie? Sielewi shule. Kwa nini uelewi? Kwa sababu sielewi. Kwa hiyo nini sasa nirudie tu? Mama bembeleza, we bembeleza. Mimi nina imani yangu naenda kucheza mpira, na nilikuwa napenda sana kipindi kile kuwa mshabiki wa Yanga, nilikuwa na imani naenda kuwa Yanga player. Kwa hiyo ambaye alitakiwa awe mchezaji wa Yanga anarudi mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama akawa amefanyeje? Ameshindwa kuni cancel. Akampigia baba yangu, baba yangu akaja na option mbili ya kwamba kuanzia leo, yani haja kuanzia leo wewe sio mwanangu na uondoke kwangu. Sasa baba alienda mno, mimi nilifikiria bora tu akasema kuanzia leo sio mwanangu ila baki kwangu. Yeye akasema from today you are not my son and go far from my family. Kwa hiyo what I do, nikaomba msamaha kwa baba. Kwa hiyo from that nikadevelop uadui na baba. Kwa hiyo tukaendelea vile. Sasa nataka nika connect na issue ya maneno. Baada ya kumaliza form 4 I did not pass according, sikufaulu vizuri sana. Kwa hiyo mzee wangu tukatengeneza uadui kwa sababu akanitamkia hadi maneno kusema ya kwamba wewe ni ignorant na hata kama tukipewa mtihani unishindi. Na muda ule anasema yeye ni standard 7 liba, alafu mimi nimemaliza form 4, eti tutungie mtihani atanishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maneno mengi ambayo ni confidential, I cannot talk them. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza uadui kwa sababu ya maneno ambayo baba aliniambia. Kwa hiyo mimi na baba tukawa hatuendani, ila tu kwa sababu is my parent, sina namna. Uadui ukaendelea kwa ajili ya nini? Ya maneno ambayo baba alitamka na mimi nikayaperceive positively, yakanitesa sana moyoni, na hakuna kukaa mimi na baba kipindi kile, hata tunapokaa unaongea kama anaongea Adolf Hitler na Leba hapa. Kwa hiyo hamna kusema kwamba mna ile mutual communication kwa sababu ya maneno aliyoyaongea. Kwa hiyo tukaendelea vile sasa, lakini nikaja nikagundua nimebeba roho ya kujitesa mwenyewe. Maneno ambayo yameingia ndani mwangu yakatengeneza roho ya chuki, na sina amani na baba yangu. Na bahati mbaya, unapokuwa umeyapasifu maneno, anayeteseka not a speaker, lakini ni wewe. Umebeba maneno ambayo rafiki yako alikwambia hautaendelea au utakufa, na wewe ukayabeba yale maneno, unaishi na hofu na mateso. Kwa hiyo mimi nikaamua kumsamehe baba kimoyo na nikaachilia amani, and until now he is my best friend. Nikawa nimeachana na maneno hayo, na yaweza kuwa uko hapo, your parent waliongea maneno ambayo yakakuumiza wewe na yakatengeneza roho, ukaishi pamoja nayo, hauna amani. Ukimtazama mtu fulani ambaye unafikiria alikuwa ni best friend kwako, alikuwa ni rafiki wa kukusaidia mambo kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya maneno machafu aliyokutamkia ukayabeba, unaishi na kinyongo. Kwa sababu hiyo umebeba roho kupitia maneno. Maneno ya watu, hata kama useme ukimbilie mlimani, utayasikia tu. Kwa hiyo baba yangu nikamsamehe na maneno yale yakaondoka, na sasa hivi ni rafiki yangu mzuri sana. Upo hapo, yaweza kuwa nao umepitia ile situation, ulipasifu maneno ya watu ambao nilikwambia, ukayashikilia yakakutesa, ukabakia unaumia. Kila unapomtazama yule mtu unatamani hapo, na hayafai. Bahati mbaya sana, kwa unaendelea kuumia ile roho ambayo umeibeba ikakutesa ndani. Lakini nataka nikwambie, yupo anayeitwa Peacemaker, Yesu aliye hai. Kila maneno ambayo yalikuja ndani mwetu kwa njia ya maneno, they are going to be far, kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani hii ndiyo raha nayoipataka sasa, nikijua kila shida yupo Yesu Kristo wa Nazareth ambaye kwa jina lake maneno yote yanaondoka na unabakia na amani inayozidi amani hata ya wapenzi wetu, amani hata ya kazi na ajira. Yesu Kristo Bwana wangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa mahali hapa, Haleluya kwa Yesu mwanaume. Kwa hiyo ukiulize maneno unayoyasikiliza yametengeneza roho na mwisho wa siku yamekuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia namba moja hiyo. Na watu wanaweza wakaona mtu ana chuki au una furaha, na ndio maana ukitaka kujua maneno ni roho, wewe ukiwa na mpenzi ukimwambia ninakupenda anatabasamu, lakini ukimwambia ni mbaya anachukia. Kwa nini? Kwa nini usimwambie mbaya akaanza kuseka? Mimi ni kabaya, anaanza kucheka. Lakini ukimwambia tu wewe ni mbaya, hebu jitazame, unamwona amechukia. Lakini ukimwambia very beautiful and handsome, unamwona ametabasamu bana, kwa sababu neno uliloliongea lilikuwa limebeba roho likaingia ndani mwako. Na ndio maana sasa ukishaelewa haya, isikusumbue juu ya maneno ambayo unaambiwa na watu, never perceive them accordingly positively. Na ndio maana wengine unaweza ukawa unaogopa kwa sababu ulitishiwa maneno yakatengeneza roho. Ujiandae, tunaenda kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kitu kinachoitwa ibada. Ni kitu kinachoitwa ibada. Ibada ni sehemu anapoabudu mtu, na kuna roho za yule Mungu au muungu wa ile madhabahu, kwa sababu tunaposema kuabudu kumeambatana kitu kinachoitwa madhabahu. Kwa hiyo pale ambapo unaenda kuabudu, kuna roho inayokuwa imefanyika, imeambatanishwa na ile madhabahu. Kwa hiyo ukienda pale wewe, neema iwe umeabudu kwenye madhabahu sahihi, lakini hatari iwe ni kwenye umeabudu kwenye madhabahu isiyo sahihi, moja kwa moja roho itakukamata. Na ndio maana angalia watu wanaoabudu ibada kwa watumishi matapeli na wamejazwa na wengi, halafu hata umwambieje hawezi hata kukubali. Ushawahi kujiuliza kwamba watu wanaenda kwa mtume na nabii, anaombea waolewe, halafu anawaambia wavue nguo zote, anawaosha kwenye beseni, and the majority ni wengi sana wanafurahia. Ukimwambia hapa hakukuwa na Mungu, anakuona wewe unamharibia kazi. Lazima uelewe kwamba ameenda kwenye roho yenye madhabahu ile, na ile roho ikisamba, yani wewe hata kama umwambieje hawezi akakubali. Watu wanalishwa mandazi. Yani sikiliza, wewe ukimwona mtumishi anakuambia mandazi, kwanza huyu nyumbani kwake hakuna chai, hakuna upako wa mandazi, ni kudanganyana tu, ni utapeli uliokomaa. You will be conned, utatapeliwa wewe. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wamechungamanisha kwenye ibada za mitume na manabii. Sikatai, there are good prophet, lakini pia kuna wale false prophet. Na ndio maana mimi ninachozungumza hapa, namna roho ambayo unaweza ukaipata. Roho inaweza ikaja kutokana na sehemu unapoabudia. Mungu wa pale ataingia ndani mwako, mtaishi pamoja naye na hakuna wa kukubadilisha. Watu wanapokuwa na kanyaga mafuta, na kwa sababu wameshakuwa connected, ile roho imewavaa moja kwa moja. Wanapokuwa kwenye ile roho, hata ukiwaambia na washirika wa leo, anaanza kusema yule ni mtumishi mkubwa, lakini ni muhuni, hawezi akaelewa, na anamuita baba wa kiroho. Baba wa kiroho hayupo. Baba wa kiroho asiyepata neno la Bwana ni tapeli kama matapeli wengine, achana naye, sio kwa Yesu. Yesu ndiye baba wa kiroho namba moja. Maanake kipimo cha baba yako wa kiroho ni jina la Yesu peke yake. Kama una baba yako wa kiroho, mpime kama anaendana na jina la Yesu. Yesu anasema njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na matatizo, nami nitawapumzisha. Mstari unaofuata anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Maana yake tunamwangalia Yesu kama case study. Baba yako wa kiroho mpime kwa jina la Yesu. Ukimwona ameenda tenge, achana naye, nyoka moja kwa moja, kwa sababu njia yetu ni ya Yesu peke yake wa Nazareti. Hebu sema amina na ubarikiwe sana. Hakuna kusema baba yangu wa kiroho halafu naona anavunja maadili ya Yesu, achana naye huyo, atakupa roho mbaya wewe, utakufa maskini na mbinguni hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mambo. Siku moja nikiwa sehemu, mdada mmoja alikuwa na shida, tulipoanza kumwombea ikalipuka roho ya malkia wa baharini. Akasema kwamba ile roho ikatuambia alienda kwa mganga. Alipokuwa ameenda kwa mganga, baadaye yule mganga Kwa waganga si kuna kuchana chale. Bahati nzuri mimi nilikuwa ni main participant. Kwa hiyo alipochanwa ile chale, yule malikia wa baharini akatumia ule mlango wa chale akaingia. Huyu mdada alienda kuabudu pale, na yule malikia akawa anatuambia, mnapoenda kwa waganga msije mkajua ni watu wazuri. Unajua mapepo yakikamatwa na Yesu anatoa siri, tunaanza kuzipata hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambapo wanashiriki ibada bila kujua, baadaye wanaenda kuvaa roho, anakuwa more interested kwenye ibada, kumbe kuna roho isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo yule mdada akawa amepewa ile roho ya malkia wa kuzimu ambayo ilikuwa inamzuia asifanye mtihani, asifanye mtihani. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye uweza, iliweza kumsaidia na mtihani akafanya, na matokeo amekuja, amefaulu, kwa sababu hakuna roho inayozidi roho ya jina la Yesu. Maandiko yanasema roho ya Bwana i juu yangu mimi. Unapokuwa umebeba roho ya Yesu peke yake, roho zingine zote lazima zinaanza kuondoka zenyewe, by force lazima zinaondoka zenyewe. Sema amina na ubarikiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue sehemu pa kuabudia. Hebu sikiliza huu mfano. Ukisoma Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mstari wa 18, sura ya 10 mstari wa 20 hadi 39, ukaona jinsi madhabahu inavyokuwa imebeba roho, na ile roho inawaingia wale wanaoabudu pale, na inapokuwa imewaingilia hawa, inawaendesha namna ya kuishi, namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna si ya kufanyeje. Kwa mfano sasa, kuna mtumishi anaitwa Elia Mtishbi, nabii wa miaka ya nyuma, ambaye sasa alikuwa ameenda kwa manabii wa Mungu anayeitwa Baali, Mungu wa anayeitwa Baali. Kwa hiyo siku moja akakutana nao, akawaambia wako manabii walikuwa 450 biblically, namba yao ilikuwa ni 450. Alipofika pale akawaambia, mtasitasita mpaka lini? Mtasitasita mpaka lini? Until when you will be worried, hadi lini mtaendelea kusitasita? Biblia inasema ya kwamba Elia akawaambia, basi leo tutengeneze madhabahu. Maana yake walianza kutengeneza namna ya kuabudu kwa ajili ya kuverify, kuthibitisha roho ya Mungu wa kweli. Sasa Biblia inaniambia kwamba Elia akawaambia tutafute ng'ombe wawili, halafu ng'ombe wa kwenu nyie mkiwa 450 na ng'ombe wa kwangu kama mimi. Baada ya hapo sasa tutafanya nini? Kila mmoja atengeneze madhabahu na roho ya Mungu wa kweli itashuka italamba moto. Baadaye sasa hapo tutathibitisha nani roho wa kweli atakayeingia ndani mwetu na kutuongoza. Biblia inatoa siri za maajabu sana. Wakatengeneza. Bahati nzuri akawaambia, anzieni nini kwa sababu mko wengi. Unajua, unapokuwa na Yesu hauna hata haraka kuogopa wachawi, hata kama ni waganga wengi, hata kama ni wachawi wa Sumbawanga, niko peke yangu, hata siogopi, kwa chini ya jina la Yesu ambalo lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatoa siri za maajabu sana ya kwamba Elia akawaambia kwamba basi tengenezeni madhabahu na ile madhabahu mtamuita Mungu wenu, manake roho ya Mungu wenu ikishuka italamba ile sadaka. Wakatengeneza madhabahu, wakatengeneza kuni. Baada ya kutengeneza kuni pale, wakamkata yule ng'ombe. Walivyomkata wakaendelea kumuita Mungu wao. Ilikuwa ni asubuhi, hatokelezei tu, jioni hatokelezei, hadi Elia akaanza kuambia, labda nendeni mkamwamsha, amelala, aendeleeni kuomba. Anawakejeli vile, akawaambia endeleeni kuomba. Wakajichana na nyembe kutoka damu. Unajua, usipomwelewa Yesu utatesa mwili wako vizuri. Kwa hiyo wakachana hivi, hatokelezei mtu. Baadaye akawaambia basi imetosha, tukatengeneze madhabahu sasa, baadaye tutaita Mungu wa kweli, na roho ya Mungu wa kweli akatengeneza madhabahu. Maandiko anasema akachukua mawe 12. Alipochukua yale mawe 12 akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza ile madhabahu akaweka na kuni, baadaye akamchana chana yule ng'ombe. Biblia ndivyo inavyosema, alivyomchana pale. Baadaye akawaambia mwage mapipa, wakamwaga mapipa mara ya kwanza, pipa mara ya pili, pipa mara ya tatu, manake maji yakajaa kwenye ile madhabahu. Baada ya hapo akasema ya kwamba ewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kuwa leo upo. Biblia inashangaza ikasema, Ghafla moto ukashuka kutoka mbinguni, na uliposhuka ule moto ukalamba sadaka, maji yakakauka pale pale. Baada ya pale, Biblia inasema watu wote wakaanguka. Walipoanguka wakatoka pale, wanasema hakika Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kuabudiwa. Hakika roho ya Eliya ndiyo roho ambayo inainua wanyonge. Hakika roho ya Mungu wa Eliya ndiye roho ambayo inaweza ikaondoa umaskini. Watu wote wakaanguka pale. Maana yake ni kwamba roho ya madhabahu ya Eliya iliweza ikabadilisha mioyo ya watu wote na kujua yupo simba wa kabila la Yuda, yupo Mungu asiyewezekana, yupo Mungu ambaye ameumba viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Baadaye wakaanza kuliabudu jina la Mungu wa kweli ambaye kwenye Agano Jipya jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo lazima ujifunze unaabudu kwenye ibada gani, usije ukaondoka na roho. Tukamalizia na kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la mwisho, yapo mambo mengi ambayo yanakufanya wewe upokee roho fulani. Jambo la mwisho letu ni swala la dhambi. Dhambi ni mlango maalum wa kiroho ambao unairuhusu roho fulani iingie. Dhambi ni mlango wa kiroho ambayo unaruhusu roho fulani ikuingie. Mwanadamu anapokuwa ametenda dhambi, kuna roho inapata uhalali wa kuingia. Kwa mfano, umeiba, kuna roho fulani umeipa uhalali wa kuingia. Biblia inatuambia habari katika bustani ya Edeni ambapo Adam na Eva walipotenda dhambi, roho ya mauti ikawaingia. Kuna watu hapa wameingiliwa na roho za mauti, roho za mateso, kwa sababu mlitenda dhambi na mkashindwa kutubu, mkawa kama Adamu na Eva ambao walianza kubageni na Mungu badala ya kutubu. Na chuo unapokuwa umekosea mbele za Mungu, usianze kuleta excuse. Nyoka moja kwa moja, mwambie Bwana, nimedanganya, naomba unisamehe. Lakini watu wengi we have a lot of excuse. Unajua Mungu ilikuwa tu kwamba nimwambie ukweli, lakini sasa kwa hekima, hakuna hekima ya dhambi. Hekima ya dhambi haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mlango mwingine unaokufanya wewe upokee roho fulani ni dhambi unazozifanya. Nakumbuka siku moja mwanamke mmoja akawa ananiambia kuna dada mmoja alikuwa ni mwimbaji. Alipokuwa mwimbaji, lakini kumbuka roho tunazozungumzia ziko nyingi. Kuna roho ya mauti, roho za mateso nyingi sana, roho za utumishi. Kwa hiyo alipokuwa amekubali kufanya dhambi, kwa maana kuzini na mtu wa dini ya hivi, alipofanya vile, alikuwa ni mwimbaji wa mkoa, anajulikana kwenye makongamano makubwa, anaenda kuimba. Sasa akasema kwamba baada ya kufanya vile, alisema ndani mwake mauti iliingia ikaua huduma yake yote. Miaka 20 imepita kwa dhambi hiyo moja, iliua huduma yake moja kwa moja, akawa hawezi akaimba. Kwa sababu gani? Alifanya dhambi, na alipofanya dhambi, dhambi inafungua mlango, halafu kila roho chafu inakaa ndani mwako. Wewe unaweza ukajitazama, roho ngapi unazo ambazo zimekaa ndani mwako, zimeua huduma yako kwa sababu ulifanya dhambi na ukagoma kutubu, ukijiamini wewe ni mtakatifu sana. Unajua kanisani tunaishi, some of us tunamnafikia Mungu. Kwa hiyo huyu mdada akawa ameua huduma yake. Unaweza ukaona mtu anapokuwa ametenda dhambi anaruhusu mauti ndani mwake ingie, lakini isikupe hofu. Yesu ambaye alituokoa lazima akatuokoe na asubuhi ya leo. Tunajifunza habari ya binti anayeitwa Delila aliyekuwa amebebeshwa roho ya mauti. Alipokuwa amebebeshwa ile roho ya mauti, Biblia inatuambia akatumwa kwenda kwa Samson kwa ajili ya kumfanya atende dhambi, halafu ile roho ndani ya Delila ipate mlango wa kuingia ndani mwake, roho ya mauti. Biblia inasema Delila akawa anaenda mara ya kwanza, anamplease my husband. Unajua wanaume udhaifu wetu, ukiambiwa my husband unajua umefika paradiso. Kwa hiyo alipobembelezwa vile siku ya kwanza, tuambie siri ya nguvu zako. Na lilikuwa ni bonge la mtu kweli. Biblia inasema walikuwa mnamfunga hata kwenye mageti makubwa, lakini jamaa alikuwa anayang'oa moja kwa moja, anaenda nayo chini. Yesu anazo nguvu. Sikiliza wewe, nikisomaga habari za Musa najua Yesu wangu bado hata sijaziona nguvu zake. Kumbe kama mwenzangu alikuwa na uwezo wa kutoa mageti, mageti yanang'olewa, Yanang'olewa na yatoa. Walikuwa wanamfunga kamba, anakata jamaa. Kwa sababu gani? Ya ile roho ya Mungu iliyokuwa ndani mwake. Ukiwa na roho ya Mungu ndani mwako, hakuna mchawi anaweza kukuona. Na ndio maana Biblia inasema habari ya kwamba aliyeko ndani mwenu ni mkubwa sana kuliko aliyeko nje. Wachawi they are powerless, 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 kwa sababu ya roho iliyoko ndani mwako. Elia alikuwa na roho ambayo ilimfanya watu wanamwogopa, lakini Paulo wa Jei wangu alikuwa na roho ambayo hata haogopi. Danieli, Meshaki, wote walikuwa na roho ya Bwana, hawakuweza kuogopa moto, hata walipokuwa wanawatishia ya kwamba tunawatupia kwenye moto, wanawaambia mmechelewa, kwa sababu walijua roho ya Bwana ikiwa ndani mwetu, kila ambacho kitatokea bila kujua ni ajali au ni hatari, lazima hii roho itatusema. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ndani mwako roho ya Yesu ikiwa ndani mwako, hata kama wataweka miba, lazima wewe njia yako itapatikana. Hata kama watasema hautamaliza chuo, kwa sababu ya roho iliyoko ndani mwako, lazima utamaliza na utaambia ya kwamba mlisema imekuwaje. Naomba usimame sasa, naomba usimame sasa, naomba usimame sasa. Delila akafanikiwa mpango wake, akamfanya mtumishi mwenzetu Samsoni akiri udhaifu. Baada ya kukiri pale, maandiko yanasema alipomwambia siri tu, baadaye ghafla akanyolewa nywele, roho wa Bwana akaondoka ndani mwako. Mara ngapi ndani mwako nguvu ya Mungu imeisha? Mara ngapi umekuwa na roho ya mauti? Mara ngapi umekuwa na roho ya mateso kwa sababu ya hizi njia? Mara ngapi umesikiliza maneno ya watu wa kukukatisha tamaa, ukashindwa kuendeleza biashara yako, ukashindwa kuendeleza huduma yako? Wamekutishia ukienda kuhubiri Sumbawanga kuna wachawi na wewe ukaogopa, lakini wakisema Sumbawanga kuna wachawi, sisi ndo tunatuma matangazo na kusema tunakuja huko kwa jina la Yesu, wala hamna kitakachobadilika. Waliokutisha kama Mjomero Morogoro, eti kuna uchawi wa Wakaguru, ndipo mnawatangazia mchana ya kwamba tunakuja tena, tunakuja na nyimbo inayosema wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Mnafika pale hata mwogope chochote. Hiyo ndio inaitwa ni roho ya Yesu. Hebu nyosha mkono wako sasa, na ninakuomba, hebu sasa anza kuzama rohoni, anza kuzama sasa rohoni, anza kufunga mawazo yote ya kibinadamu, maana Yesu yuko hapa, maana Yesu yuko hapa. Mandarabosika, hebu kipeleke ndani mwako, kuna roho gani inakutesa? Na ukishagundua hiyo, angalia ndani mwako, angalia ndani mwako, angalia ndani mwako roho ambayo inaishi pamoja na wewe, inaishi pamoja na wewe. Ina Baba, tuimbe tu damu, unajiasesi ndani mwako. Damu inatutakasa, damu ina anza kujiasesi. Haleluya, haleluya! Jiasesi ndani mwako, umebeba roho gani wewe? Uliruhusu mlango ukaingia. Angalia ndani mwako, ulikosana na mtu. Angalia ndani mwako, angalia ndani mwako, kuna roho gani? Naanza kuingia rohoni tunapoingia kwenye muda mfupi wa maombi, na ninaamini ndani ya dakika chache Yesu atakuwa pamoja nasi. Wapo wengine hapa mmeingiliwa na roho za chuki, mkashindwa hata kuwasamehe watesi wenu. Nawaambiaga watu, huwezi ukawa na maadui watu. Mwanadamu sio kiwango changu cha uadui. Hata kama alikutukana vibaya, achana naye kwa sababu sio kiwango chako. Is not your standard. Hebu sasa Baba, tuendelee kuimba hii nyimbo, baadaye tukavuruge na kuomba kila roho, na nikaomba kila wewe ambaye umekufa, labda kuna huduma yako imekufa, kuna sehemu nahisi umepokea roho, nitakuomba ushuke hapa mbele anapoendelea kuimba baba yangu hapa. Tuendelee kuzama rohoni, tuendelee kuzama rohoni, tuendelee kuzama rohoni, tuendelee kuzama rohoni. Bwana, katika jina la Roho Yesu, Baba tuendelee. Inanena, inanena, inanena.
Neema. Imba kwa kumaanisha sasa.
Damu inatutakasa,
Inatutaka
inatutakasa,
ina. Basi niombe sasa, ana kuomba, ana kuingia katika maombi sasa, ana kwa toba na rehema, ana kuingia katika maombi na kuliita jina la Yesu. Unapoita jina la Yesu ni jina linalotokea. Unapoimba jina la Yesu na kuliita, kuna vitu vinatokea. Ana kuomba usimtazame jirani yako, ana kuzama ndani, aweza kuwa umeingiliwa na roho ya moto bila kujua, umeingiliwa na roho ya mateso bila kujua. Ghafla unashangaa mambo yako yameharibika, ghafla kila kitu kinaharibika kwa sababu umepokea roho ambayo kujua. E Bwana, kuzama ndani sasa, ana kuzama ndani sasa. Jina la Yesu linatuhudumia kwa dakika hizi chache. Roho Mtakatifu, ninakuomba Yesu wangu Baba, anza kupita, chunguza kila mmoja, kila aliye na wageni wa roho za nje, Baba akajulikane wakati huu sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie sasa, angalia kila ambaye amebebeshwa roho, kila ambaye ana roho ambayo sio ya kwake, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareth, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mapepo mliokuja kama roho, mliyekaa kwa binti huyu, na waamuru kwa jina la Yesu, achia, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto mpaka kule nyuma, na achilia moto mpaka kule nyuma, na achilia moto. Wewe pepo wa uharibifu uliyekaa ndani ya hiyo binti, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na achilia moto, na achilia moto. Nguvu za Mungu shuka, nguvu za Mungu shuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto pita, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma radi kwa jina la Yesu, ninatuma radi kila aliyebebeshwa roho ya mateso, roho ya mauti, roho ya hasara, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Moto pita, fire, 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 kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita, nashusha radi, nashusha radi, nashusha radi, nashusha radi, zinaanguka hizo, zinaanguka hizo kwa jina la Yesu. Basi kama na sehemu unahukumia ndani mwako, naona kuna sehemu ingiliwa na roho, naomba ukimbia hapo, tuombe kwa pamoja na kwenda kuhitimisha. Naomba ukimbia hapo kama naona ndani mwako umeingiliwa na roho, usiogope. Naomba usogee mahali hapo, tukaone pamoja na wewe. Umeona huduma yako inaharibika, unahisi ndani mwako kuna vitu vinatembea. Hebu shuka mahali hapo tukaombe. Unaona ndani mwako ulitenda dhambi, ukaua kitu cha kimungu, ndani mwako ulisikiliza vitu viovu. Hebu sogea mahali hapo sasa, anza kusogea, usijishauri. Kwa jina la Yesu unaweza kusogea, unaweza ukaanza kusogea popote ulipo. Kila ambayo unaishi kuna hatia ndani mwako, kuna roho imeingia ndani mwako. Karibu mahali hapa tuombe haraka sana, tuna dakika 2. Karibu mahali hapa kwa jina la Yesu, sogea hapa. Unaona biashara yako imekufa, lakini Yesu anatoa roho zote. Unaona ndani mwako mambo yameharibika, kimbia hapa haraka. Yesu yuko hapa, Yesu wa Nazareti yuko hapa. Niombe ushuka hapa wewe ambaye ulikuwa hujampokea Yesu, kulikuwa na roho inaisha ndani mwako. Hebu sogea hapa ukawashuhudia watu namna Yesu alivyo na uwezo. Usiogope, shuka, usiogope, shuka mama yangu, shuka dada yangu. Yesu Kristo wa Nazareti atakuhudumia. Hebu anza kushuka kama unaona ndani mwako uliwa huduma ya Bwana, maombi yamekauka, hauoni chochote cha kiroho. Rama shika raba, rama shika raba, rama shika raba, rima shaka raba, rima shikata, rapapashika, rama shika raba, rama shakata, rama shika raba, rama shaka, rama shika raba, rama shaka, rama shika raba, rama shaka raba, rima shika, rima ndaraba shaka, rapapapa, rama shika, rima shika, Rapashika. Yesu yuko na wewe, naomba ushuke. Ramashaka, ramashaka. Yesu anakuhitaji wewe ambaye unaona huduma yako imefariki. Ayayayayaya, kuna mdada mmoja ambaye anaotaka nyoka, kuna mdada mmoja anayeota nyoka. Kama unaota nyoka, nakukaribisha njoo hapa. Kama unaotaka nyoka, karibu hapa, Yesu anakuita. Unaotaka nyoka, wewe ni kaka, ni dada, karibu mahali hapa, karibu hapa haraka. Unayeotaka nyoka anakufuata, karibu mahali hapa. Unayeota nyoka, karibu mahali hapa kwa jina la Yesu, karibu mahali hapa. Unayeotaka nyoka, karibu mahali hapa. Rimashaka, ramashaka, ramashaka, rimashaka, ramashaka, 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 rapapapa, ramashaka, ramashaka. Achilia moto, achilia moto. Ninakuita wewe ambaye unaotaka nyoka, rimashika, ramashaka, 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 ripapapapa, risakata, ramashika, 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 rapapashaka, rimashika, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ambaye unaona ndani mwako kuna msukumo mkubwa sana, hebu njoo hapa leo ukaone Yesu alivyo na uwezo, aliyefufuka. Wewe njoo hapa, rimashika, rapashika, ramashika. Tayari rohoni tumefungua lango, usiogope, njoo. Wewe unayesukuma ndani mwako, yamkini huduma yako imekufa, kiwango chako cha rohoni kinabadilika. Rapashika, ramashika, rimashaka, rimashika, rapashaka, rapashaka. Inaachilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, moto wa Bwana, pita, pita kwa dada yule, pita kwa baba yule aliandikia roho ya mauti, naitoesha, naitoesha kwa jina la Yesu. Rapashaka, rimashaka, rapashika, rapashika, rimashika. In the name of Jesus, I command every spirit come out. Kwa jina la Yesu, kila roho, kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka, achia, achia haraka, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I command, I command, I command, I command. Roho ya magonjwa inaondoka, roho ya magonjwa inaondoka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya magonjwa. Ramashika, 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 ripapapa, ramashika, rimashika, rimashika.
Kila aina roho za giza kwa damu ya Yesu, get out right now. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mungu nawashukuru sana. Naomba tuende kule ofisini kwa ajili ya kuendeleza shughuli zingine. Kama na mzigo, niombe watumishi wa injilisti tuende nao kule tukaendelea na maombi. Mungu awabarikeni sana, nawapenda sana. Naitwa Lubinza John.
Unaweza ukaongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe.
Barikiwe sana.
Bwana asifiwe.
Barikiwe sana.
Mungu awabariki, lakini pia mtumishi, Mungu akubariki kwa ajili ya neno. Kabla hatujaingia kwenye ibada ya meza ya Bwana, nimkaribishe mwenyekiti, alikuwa na tangazo hapa.